Shabani, tumemwona Omari Omari amerejea nyumbani.
Nimesikia mwalimu anahitaji wachezaji ambao waliotolewa kwa mkopo wote warudi, aje aone viwango vyao. Kwanza nimpongeze mwalimu wetu, ni mtu ambaye anathamini vipaji vya vijana. Nimemsikia anahitaji vijana ikiwezekana wale waliotolewa mkopo, lakini hata nimeona anamweka mtoto wa maajabu ambaye kuna kipindi alishaonekana kama anapotea, Ladak Juma Chasambi. Nimeona amefanya vizuri kwenye mechi yake. Nimeona Simfuko amecheza midfield vizuri sana kwenye mechi zote mbili. Ni mtu ambaye uwezo wake uko juu sana, hamna mtu asiyojua. Kwa hiyo ili kwanza mimi ni mpongeze mwalimu, lakini nimwambie tu mwalimu, wale viongozi wamfahamishe mwalimu, Simba ina vijana wenye vipaji, haina vijana wanacheza kwa sababu ya viilizi viunoni.
Wewe.
Simba wana vijana wenye vipaji.
Kuna watu wana vilizi, kuna watu wana vilizi.
Umemwona Simfuko? Hey, si kuna watu mpaka wacheze wapulizie na ndo wacheze.
Wanakuwa na vilizi kiunoni.
Wana vilizi, kilizi kikikatika shughuli hamna.
We.
Ndio maana msimu huu yuko fiti, msimu ujao hayuko fiti.
Mambo ya ilizi ya.
Lakini angalia Simfuko. Angalia yule mbegu pale mtoto katikati yule beki. Nimemwona juzi amecheza yule mtoto nani kutoka Mbeya, yule mshambuliaji yule namba 9 tena mangapi? Amekanyaga vizuri. Kuna vijana wengi wazuri. Na wale vijana walikuwa hawapati nafasi, lakini leo kwa sababu mwalimu amekuja anawaangalia vijana. Simba tutulie. Tunachohitaji hatujakifikia. Tunahitaji kwenye ligi turudishe heshima na klabu bingwa heshima yetu iendelee pale tulipoishia kwenye nafasi ya 5. Tunatengeneza mazingira ya kurudi mwezi wa kwanza ndo huu. Kuanzia tarehe 20 na ndo tutajulikana kama je, wachezaji wetu wale wanacheza kwa mfumo au sio kwa mfumo.
Watafurahi.
Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba tuepukane na hawa makunguni. Tuwaeke pembeni. Kuna watu wamepandikizwa hapa, waizungumzie Simba. Wasizungumzie Simba kwa sababu ya mabaya. Twendeni Zanzibar.
Kisasi kinakwenda kulipwa.
Azam katuadhibu hapa katika ligi.
Kisasi.
Tunajua kisasi kile ni chepesi kwa sababu yale ni mashindano ya bonanza. Ila tutaenda kumuonesha kwamba kwanza tunaweka trailer. Trailer zamani ukitaka kuangalia movie kwenye mabanda umiza kabla mambo yenu ya mipira, unaangalia Koffi Olomide ndo sister au Awilo Longomba. Sasa kule Zanzibar tunaenda kumwekea trailer kwanza yule Azam. Alafu akija huku anatupa tatu zetu katika ligi.
Picha lenyewe lipo kwenye ligi.
Picha lenyewe la kina kwenye ligi, yani ile Blood ile. Blood kama mtu anapenda movie kabla Blood ile ukikuta cover limewekwa lile, kuna Yondo Sister, kuna Aurlus Mabele, kuna nani hapo baadaye kwa Blood. Sasa kabla Blood ndo tunaenda wakina Yondo Sister, Aurlus Mabele Zanzibar, tunamwazibu Azam, alafu tunakuja kwenye Blood yenyewe Tanzania bara. La Azam lazima atoe pointi 3 katika raundi ya pili.
Azam, mchezo wa kesho kutwa zungumzie kwanza.
Lazima atoe pointi 3 kwenye raundi ya pili. Mchezo wa kesho kutwa tunapata matokeo na Azam tunamrudisha bara. Anarudi vizuri nyumbani. Azam anarudi na mimi kesho inshallah tata safari kuelekea Unguja.
Unajiamini Shabani?
Tena kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata mechi ile nimeona wametufunga kama vile zali lao tu, kila sehemu tulikuwa tumewatawala.
Sasa ndo mpira mchezo wa makosa.
Sasa ndio kesho utajua mchezo wa makosa.
Kwa kesho atakosea yeye, utamwadhibu wewe.
Hiyo Alhamisi mimi nasema tuombe uhai. Mimi sina hofu, tuambie wana Simba tu wakati tiketi ya bote mapema tukakutane Amaan Complex Zanzibar dhidi ya Lambalamba, na lazima tutaenda kuwalamba vizuri, tutawalamba vibaya sana.
Mtawalamba. Ulisema
Na siku hiyo imekuja vibaya kwa sababu hata dada zetu wanacheza Chamanzi dhidi ya JKT Queens. Kwa hiyo tarehe 8 utajua jinsi ya kujigawa, tutajua jinsi ya kujigawa, lakini na uhakika bara tutapata matokeo na Zanzibar tutapata matokeo inshallah.
mama bara mtiti, Zanzibar mtiti. Shabani, umeviona vyuma vya wasanii zako? Mwamengo ameingia dirisha hili dogo na juzi ametupia, kijana bado mbishi kabisa.
Nani Mwamengo ndo nani?
Baraka Mwamengo, msajili mpya wa Yanga.
Usajili mpya walomsajili. Sasa hao si ndo akina Chikola hao. Na ndo akina Chikola hao. Si wale wale tu.
Shabani.
Wale si ndo akina Chikola hao, akina Mwamengo, sio Mwamengo. Alikuwa timu gani?
TRA.
ERA, TRA. Ndo akina Chikola tu, haina shida.
Kwamba
Tusubiri ligi. Baada ya kutoka Chikola ndo akaja Mwamengo. Na huyo Mwamengo nao amemchukua. Sasa Chikola anafanya kazi gani pale?
Nesi bado yupo.
Msululaji.
Wanasaidiana kazi.
Basi vizuri, tutakutana kwenye ligi.
Ametupia juzi bao la.
Tutakuwa so mbaya, kufunga so mbaya. Juzi kafunga mbegu wa Simba. Tena bonge la heda ya kugeuka.
Lakini umeona usajili wao unawasikia ambao.
Jana haya. Usajili wao kwa maneno mzuri, lakini uwanjani hauko vizuri. Ndio maana katika wachezaji waliosajili 80% zero watakuwa watu wa mikopo, watu hawataki kutoka.
Hadi Maarufu Tchakei.
Usajili huu sijui. Chakei sisi kacheza. Chakei bado hajacheza Yanga. Damaro hajacheza Yanga bado. Lakini wale wasajili kwa maneno na mbwembwe na kashfa kwamba wamepola.
Na Bala Conte.
Wakina Balakonte, wakina Dumbia, wakina nani wote Oblin zero.
AI.
Nani mwingine anaitwa si wote maziro. Sasa hata huu usajili huu Dudu Washa si anajiwasha mwenyewe.
Dudu Washa Ekuwa.
Sasa kwa sababu ligi bado na wale si wameingia dirisha dogo, tutawaona wakina Mwanembo, nani Mwandembo?
Mwanengo.
Mwanengo si Mwanengo, jina kama jile mdudu chungu. Tutamuona kwa sababu mimi sina hata wasiwasi. Kwa maneno ya kusajili na kupambwa na wachambuzi. Timu yao bora. Hamna timu duniani kama wao. Kante Maodo na akafungiwa na Jonathan Sowah mshambuliaji.
Sasa masikio
Nimeona Simfuko nafasi ya Alassane Maodo ataziba. Nimemuona Nabi Kamara mzee wa mashuti ya mbali na yeye namba 6 anaziba.
Sio shida zenu kabisa.
Yani hatuna pressure, yani hatuna pressure hata kidogo. Hapo pale beki ya kati Abdulrazak Hamza sasa hivi anaanza kulikava, lakini nimemuona Mbegu pale kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo mimi kwa Simba sina hofu. Dirisha dogo mwalimu ataangalia kasoro ziko wapi, kama atarudisha vijana wake au atajazia kidogo cha chandu pale tulipokosekana. Na nimefurahi mwamba Roshan Derok karudi, basi kwangu raha.
Shabani, dirisha dogo ndo hili limefunguliwa mpaka tarehe 15 Januari. Sipo sawa, tarehe 15 Januari linafungwa. Unatamani mwalimu aboreshe sehemu gani ndani ya Msimbazi, lakini pia sehemu gani ambayo ipo vizuri zaidi?
Nadhani mwalimu ndo anajua kasoro, lakini kwa upande kwanza lazima nimpe kipaumbele mwalimu, sababu yeye ndo mtu wa mwisho.
Wewe si unaona pia?
Mimi naweza nikasema mwalimu akasema anaweza akachukua Omari Omari akaweka upande wa Shomari Kapombe. Mimi nitasema nini?
Unaweza kusema.
Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya mapungufu mwalimu atakuwa kaona, labda kwenye ushambuliaji aongeze nguvu, hata kama wapo akina Selman Mwalimu Gomez, kuna Jonathan Sowah, tumeona kuna Morris Abrahamu fundi wa mpira, kuna vijana wengi wapo ambao watatupa mafanikio, lakini kwa sababu tunaenda kwenye mashindano makubwa na mechi inayofuata nadhani zidi ya Experience, lazima tupate watu tafu wa kuja kuongeza nguvu.
Jonathan Soa. Ugenini.
Ila mimi niwaambie viongozi wasiteteleke na maneno ya watu. Maneno ya watu wanaamua kutuharibia mipango yetu. Watulie, na sisi wanachama na mashabiki tutatulia, tutasapoti timu yetu na kila kitu kitaenda vizuri. Mwalimu akiona kuna sehemu kuna kasoro, basi ajazie. Mimi nadhani kwenye beki zetu baada ya kupata injury mabeki karibia watatu kulikuwa kuna mapungufu, lakini hata kuna nafasi ya goalkeeping tumeona Pinpin Kamara tayari kashana mazoezi na walituambia labda kwenye tarehe 15 mwezi wa kwanza anaweza kwa labda kidogo wa pili, kwa hiyo anaweza akarecover, lakini tusitegemee sana, na uhakika hata kwenye nafasi ya goalkeeping Simba wanaweza kutafuta goalkeeping mwingine wa kuhakikisha mpaka na Kamara atakapokuwa vizuri.
Ameumia Kamara. Hussein Abeli yupo.
Hussein Abeli ni bora, lakini hawezi kuwa golikipa peke yake ambaye yuko fiti, sababu Simba klabu kubwa, hata mwanzo tulikuwa tuna magolikipa tunawategemea watatu, wameumia wawili, amebaki mmoja. Kwa hiyo katika hali ya kawaida lazima ulikave nafasi ya wale wawili, usajili hata mmoja asaidiane na Hussein Abeli ili tusonge mbele.
Steve Barker bado yuko sana Msimbazi. Kwa jicho lako wewe umeona atawapa kitu?
Mwalimu mzuri, ushirikiano. Unajua kila kitu ushirikiano. Akipata ushirikiano uliokuwa bora, mwalimu mzuri, kwa sababu ni mwalimu ambaye hata alipotokea kuna maeneo kafanya mafanikio na heshima yake katika mpira sio ndogo, heshima yake kubwa. Kwa hiyo
Lakini alipotoka anasema kama takwimu zake haziko vizuri.
takwimu za kwenye klabu yake ya mwisho haziko vizuri, lakini hiyo sio swala la kumshushia CV. Inawezekana management ya Salbuch haikuwa sawa au kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa, ndio maana haikuwa hivyo, kwa sababu ukimfuatilia rekodi zake za nyuma ziko bora, usiangalie rekodi yake ya mwisho.
Tuna kwenye
Ni mwalimu ambaye rekodi zake hata za nyuma zilikuwa ziko vizuri.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.